Ebana, Mama Dangote aamua kutoa yake ya moyoni kuhusiana na vile ambavyo watu wengi sana ama mashabiki wengi sana wanavyojifanya kuijua hii familia ya Diamond Platnumz kuliko wanafamilia wenyewe wanavyojijua, kwa habari ya kumtunza ama kuonyesha ule wanafamilia na baba yake mzazi wa Diamond Platnumz. Tumeona kwamba mara nyingi sana huyu baba amekuwa akihangaika kwenye mitandao, lakini pia hata siku za hivi karibuni kuna picha ambayo ilikuwa ina trend kwamba alikuwa anagombania daladala. Watu wakasema hivi, Diamond umeshindwa hata kumsaidia baba yako, na mwana anahangaika na mizigo, alafu kama hapo anahangaika kupanda costa wakati wewe una magari chungu mzima, kwa nini usimsaidie basi? Mimi nikazungumza mengi sana na kila mmoja akaja na lake. Watu wengi sana wakamkashifu Diamond kwamba huenda na masharti ambayo amepewa, hivyo ni ngumu sana kumhudumia baba yake, labda masharti hayataki kabisa kumhudumia baba yake kwa namna moja ama nyingine. Lakini wengine wamesema basi itoshe, umsamehe baba yako, I mean, awe na maisha mazuri kama ambavyo unamtunza mama yako. Wengi sana wameongea. Sasa Mama Dangote kumbe bana huwa hasemi tu, ila anachukizwa sana na hii tabia ambayo watu wanayo ya kumsema sema mwanae kila kukicha kuhusiana na baba yake. Na Mama Dangote anajaribu kuuliza kwamba kwani mmesikia hana watoto wengine, ni mwanangu tu, mbona ana mtoto mwingine mkubwa tu, na mna uhakika kwamba hapewi? Kwa hiyo inamaanisha kwamba kwa namna moja ama nyingine mzee huwa anasaidiwa sana tu, ila sio kila kitu lazima ukiandike kwenye mitandao. Yeye ana maisha yake, kaamua haishi maisha yale, lakini wao kama familia pia wana fungu lao ama wana msaada mkubwa sana wanaompatia yule baba. Sema tu sisi hatujui, tunahangaika kukisema kile ambacho tunakiona, ila kuna mengine mengi sana ambayo hawayasemi. Hayo yamekuwaje na Mama Dangote ni kwa nini ameamua kutoa yake ya moyoni kuonyeshwa kukereka? Ni baada ya kuposti picha fulani ikiwa ni kuelekea kumaliza mwaka. Unajua kila mmoja huwa anafanya tathmini katika maisha yake, katika familia yake. Je, ni vingapi ambavyo umevifanya ndani ya mwaka huu hapa husika mpaka unakaribia kuisha? Ni plani ngapi ambazo ulizipanga na mpaka sasa hivi ni ngapi ambazo umezitimiza na zipi ambazo hujazitimiza? Je, familia yako umeifanya kuwa yenye furaha ndani ya mwaka huu na vitu vingine kama hivi. Sasa Mama Dangote aliposti picha akiwa yeye na mtoto wake. Sijui ilikuwa ni kipindi kile ambacho wanasaini saini mikataba fulani. Then akaandika, mwaka unaisha, jiulize umefanya nini kuwapatia faraja, furaha watoto, familia yako unayoipenda na ikae kwenye maisha mazuri yenye amani daima. Sasa ni kama anajaribu kuuliza, na kwa upande wake yeye anamaanisha kwamba mwaka unaisha, lakini vingi sana amevifanya katika maisha yake, kuhakikisha mwanae anaishi katika furaha, kuhakikisha familia yake anayoipenda ipo katika furaha. Sasa anajaribu kutuuliza na sisi je, kwamba je, mwaka unakaribia kuisha, ni masaa machache sana yamekaribia ili tuweze kumaliza, yamebakia ili tuweze kumaliza mwaka. Je, familia yako ndani ya mwaka huu hapa umewapatia faraja watoto kama watoto wako walipokuja na shida, je, umewafurahisha kwa namna moja ama nyingine? Kwa sababu maisha ambayo anaishi Mama Dangote na Diamond tunayaona kabisa kwamba mama anamjali sana mtoto wake, hawezi akakaa hata wiki bila kumzungumzia, hata kumposti tu. Lakini Diamond tunaona upendo anaoonyesha kwa mama yake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni katika hali ya kupeana furaha, faraja, kuonekana kila mmoja ana umuhimu kwa mwenzake katika maisha ambayo wameishi, na sio mwaka huu tu, tumeona miaka mingi pia hata iliyopita. Kwa hiyo mama amejaribu kuuliza hili swali, ila waja wakaanza tena kudisi kwamba je, wewe baada ya kujibu swali nao pia wanauliza swali kwamba tukuulize wewe, je, umepray part gani kwa baba yake na Diamond Platnumz? Baba analalamika kila siku. Je, wewe ulimweka kuwa miongoni mwa wanafamilia wako, ama ulimfanya afurahi ndani ya mwaka huu, au ndo yale ambayo tulikuwa tunayaona mengi sana na kuzungumzwa? Ngoja ni kupeleke kwenye upande wa comment ili ujue watu wamemnangaje Mama Dangote, na je Mama Dangote amewajibu kitu gani. Na kama unavyofahamu kwamba huyu mama si mtu wa kunyamaza, mara nyingi sana amekuwa ana yale majibu yake ambayo huwa anawajibu bana. Sasa kuna huyu mmoja anajiita Jay Jonijo akamwambia Mama Diamond, ka comment kwa njia ya swali na yeye sio kujibu swali, akamuuliza tena swali mama. Akamwambia jiulize wewe, wakati huo upo Tandale ulikuwaga unafanya nini? Mwaka unakaribia kuisha, pesa kidogo tu unaanza kutuhoji. Yani kwa maana ya kwamba kipindi kile yuko Tandale, na kama unavyojua alivyokuwa Tandale alikuwa hana pesa. Unaona, alikuwa na pesa, kwa hiyo yani maisha yake pia yalikuwa duni, ila baada ya Diamond kupata jina ndio tunaona hata wamehama Tandale, wanaishi maisha mazuri, wana pesa. Kwa hiyo huyu kwa mantiki Yake anaona kwamba mbona miaka hiyo ulivyokuwa unaishi Tandale mpaka mwaka unaisha ulikuwa unafanya kitu gani? Sasa hivi umepata pesa kidogo tu unaanza kutuhoji. Hebu jiulize wewe. Mama Dangote akamjibu akamwambia, nimefanya mengi sana kwenye familia yangu ila kulikuwa hamna Instagram. Kwa hiyo ina maana kama kungekuwa na Instagram basi tungeona mengi sana ambayo ameyafanya pia mama alivyokuwa kule Tandale. Unaona? Huyu hapo mwingine anasema, mwingine akacomment akamwambia Mama Dangote, mbona nyie mmeshindwa kumpatia faraja baba yake Diamond Platnumz? Mzee anahangaika mtaani huku tunamuungisha kila siku, nyie mpo busy na anasa na laana za dunia, waja laana nyie. Mwanafamilia mwenzenu mmemtelekeza, ndio mtaweza jali familia za wenzenu. Ebo? Kwa huyu anauliza kwamba mbona nyie mmeshindwa kumpatia faraja baba yake Diamond, kwa maana ya kwamba amekuwa ni mtu ambaye anahangaika sana. Juzi kati ameonekana akiwa na mzigo anagombania dadani, habari ambayo imezungumzwa sana na lawama nyingi sana kwenda kwa Diamond Platnumz, lakini na kwa familia nzima ya Diamond kwamba inakuwaje mnamwacha mzee anahangaika alafu nyie mna magari, mna mapesa, mna kila, yani mnasaza pesa sana kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo inakuwaje sasa mpaka sasa hivi unajifanya kujali familia za wenzio, kutuuliza kwamba umeipa vipi faraja familia yako ikiwa mwaka huu hapa unaisha, wakati wewe mwenyewe ambaye ni kioo cha jamii tunaona kabisa hauja play part yako vizuri. Unajali tu upande mwingine, ila upande mwingine pia ambao bila huyo baba wewe usingempata huyo Diamond ambaye unajivunia naye sasa hivi ama unajidai naye sasa hivi, wala haumsaidii yule baba. Unadhani bila yule baba wewe ungeitwa Mama Diamond? Unadhani bila yule baba ungeitwa Mama Nasib? Unaona mengi sana yamezungumzwa. Sasa huyu anasema kwamba mnamwacha mzee anahangaika huku mtaani, tunamuungisha kila siku, nyinyi mko bize. Alivyosema tunamuungisha, na siku ile ambapo ameonekana yuko na mzigo huku mgongoni kama amebebelea mzigo, kwa namna moja ama nyingine unaweza kuona kwamba picha halisi inaonyesha kwamba mzee ana biashara ambayo anaifanya. Kwa hiyo anazunguka kwa mtaani katika kutembeza bidhaa zake. Kwa hiyo huyu anasema kwamba wanamuungisha, na maana kila siku wanamuona mtaani anatembeza hivyo vitu ambavyo anaviuza. Wao kama ndugu jamaa na marafiki wa karibu na ni mfanya biashara yule, wanakuwa wanamuungisha, ila familia yake wanaonekana wako busy. Light kama angekuwa anamjali, unadhani angetembea mtaani na kuuza vile ambavyo anaviuza? Kwa hiyo inakuwa ni kama aibu fulani. Mama Dangote akajibu akamwambia, ushaona nipo mbali na wanangu. I mean not he, kumrazi. Akamwambia kwamba Mama Dangote akajibu akamwambia kwamba mnataka apewe nini? Kama kupewa anapewa sana, na isitoshe ana mtoto mkubwa zaidi ya mwanangu mnayemsakama kukicha, mnayemsakama kila kukicha, au mnataka mbebe kichwani atembee naye? Kwa hiyo kamaanisha kwamba mnataka apewe nini, ina maana ya kwamba anapewa vitu vingi sana, ila hawataki kuonyesha, na sio kila kitu ambacho anakipewa kiwe kwenye listi, kwa namna ya kwamba leo kapewa milioni 5 basi aandike pale tumempa baba milioni 5, au leo amepewa mtaji basi watu basi familia iweke hadharani mambo. Na hisi mashabiki wanahitaji waishi kwenye maisha hayo ili wajue kwamba Baba Dangote amesaidiwa. Lakini hapa anachomaanisha ni kwamba mnataka pewe nini, kwamba huenda anapewa vitu vingi, na anasema kwamba kama kupewa anapewa sana, na isitoshe ana mtoto mkubwa zaidi ya mwanangu. Kwa anamaanisha kwamba baba ana watoto wengine ambao hata yeye pia kwenye interview zake baba yake na Diamond mara nyingi sana huwa anawataja kwamba hana mtoto ambaye ni Diamond tu na Queen Darleen, hapana, ana watoto wengi, ana mtoto mkubwa zaidi ya mwanae Diamond mnayemsakama. Kwa hiyo mama anaonyesha kuumizwa, sio kwamba kila siku mnavyozungumza kwa habari ya baba Diamond, Diamond hamjali mtoto wake, yeye pia huwa anaumia kama mama mzazi, kwa sababu anaamini kwamba yule baba ana watoto wengine. Kwa nini msimseme basi hata Queen Darleen ambaye pia naye pia ni mtoto wake, kasoro hawajashare tu mama ila baba ni mmoja? Kwa nini msiwaseme hao watoto wengine wake? Au kwa kuwa Diamond nimemwona ndo ana pesa, kwa kuwa Diamond ndo nimemwona nini mnaanza kumsakama mwanangu? Mbona na watoto wengine wakubwa na mnataka apewe nini? Kwa sababu kama kupewa amepewa sana tu. Au mnataka Diamond ambebe kichwani atembee naye ndo mtaamini kwamba Dai anamjali sana baba yake? Kwa hiyo hii comment ya Mama Dangote baada ya kumjibu huyu anamaanisha kwamba baba huwa anapewa vingi sana, kama kumjali huwa wanamjali, kama kupray part kama familia kwake yeye baba Diamond huwa wana pray part vizuri sana. Sema tu ni kwamba mambo mengine hawatakiwi kuexpose kwenye mitandao ya kijamii, kwamba kila mmoja akae anafahamu. Mambo mengine ni asiri, mambo mengine hata kama yanapaswa kuonekana, lakini wao tu hawajaamua kufanya hivyo. Lakini Baba Diamond sio kwamba yuko mbali sana na familia hii. Tumeona kwamba hata event zozote zinazotokea katika familia hii baba amekuwa akienda, baba amekuwa akialikwa. Kwa hiyo tunaona kabisa ni watu ambao wapo karibu, tofauti na kipindi kile cha nyuma mzee alipokuwa anahangaika sana kwenye mitandao. Lakini kuna mmoja pia Akacomment akamwambia Mama Dangote, akamwambia Mama Dangote, na wewe una mtoto mmoja huyo huyo, mbona umemganda huyo kama unayo mmoja? Hayo si maneno mazuri mama. Mimi nawapenda sana na ni wa WCB damu mnayoishi baba Nasibu sijapenda hata kidogo na sifurahishwi na hilo mama. Kuna kitu cha kujitafakari hapo. Yaani anamaanisha kwamba kwani wewe mbona una watoto wengi alafu umemganda huyo huyo mmoja? Akamjibu akamwambia kwamba ushaona niko mbali na wanangu, mchukue wewe sasa umsaidie kama rahisi. Yaani anamaanisha kwamba ana watoto wengi, huyo Mama Dangote ana Esma, ana wengine anao, unaona. Sasa kwa nini mara kwa mara anamganda Nasibu? Kwa nini asionyeshe kwamba na watoto wengine pia yuko karibu nao? Jamani, huyu naye ameamua tu kuongea. Mbona Mama Dangote ni mtu ambaye ana play part kubwa sana kwa watoto wake na vitu vingine kama hivyo. Ndio maana hapa akamjibu akamwambia, wewe ushaona niko mbali na wanangu, kama unaona kuna mtu ambaye niko mbali na yeye basi mchukue umsaidie kama unaona ni rahisi. Jamani, comment ni nyingi sana, ila watu wengi sana wamemnanga Mama Dangote kwa namna moja ama nyingine, kwamba wanadai kwamba mama hayupo, yani tuseme hayuko karibu, yani wanamnanga kwa habari ya kwamba kama unahisi kwamba ndani ya mwaka unatakiwa uijali familia yako, unatakiwa uhakikishe familia yako iko na furaha, watoto wako na vitu vingine kama hivyo. Wewe kama Mama Diamond umeplay part gani kwa baba mzazi wa Diamond mpaka kumwacha anahangaika kule ikiwa nyinyi mna pesa? Amejaribu kuzungumza, amejaribu kujibu kwa upande wake kwamba ana watoto wengine. Kwa nini kila siku mnamsakama Diamond? Mbona ana watoto wengine wakubwa tu? Kwa nini kila siku vidole vimnyoshee mwanangu? Kwa hiyo kama mama anaumizwa na kitendo hiki, mnataka apewe nini sasa? Kwamba wameshampa vitu vingi sana ila tu hawakuamua kuviweka kwenye mitandao. Mimi sijui kwako umelionaje hili, ama unahisi jibu la Mama Dangote ni jibu tosha ama ni majibu tosha kwa wale ambao walikuwa wanadisi sana hii familia na kuhisi kwamba baba huyu ama baba yake na Nasibu, baba yake na Diamond huwa hapewi support yoyote kutoka kwenye familia hii? Utadrop comment yako, lakini mimi naona jibu la mama limetosheleza kabisa kuwajibu watu ambao wanafikiri kwamba baba hapewi msaada wowote ule. Mimi nahisi ni maisha yake tu ambayo amejiamlia kuyaishi, ila msaada na support kubwa sana anaipata kutoka kwa hii familia kutokana na majibu ya Mama Diamond Platnumz. Utadrop comment yako kuniambia mtazamo wako ni upi, lakini pia kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, usisahau kulike na kushare. Nikutakia wakati mwema.